PTVTanzania au PTV TZ au sio? Pamoja sana Shino, wasalimie Mwanza. Ni mwenye sauti tamu iso pilipili, watu wana kilikili. Kisuka ngoma watu hucheza wawili wili.
Kuna kijana ambaye namtafuta, inasemekana kwamba anaishi maeneo haya, na yule kijana mke wake aliota kwato pamoja na mkia baada ya kutembea na mume wa mtu. Sasa kijana yule sijui naweza kumpata maeneo haya.
Hemu ingia ndani muulizia.
Aingie ndani.
Umwe.
Aha, odi. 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 Ah. Ese mambo vipi?
Fresh kabisa mjomba.
Shwari.
Karibu, asante.
Kwema.
Kwema kabisa.
Bwana, leo tumekutembelea bwana. Inasemekana kwamba wewe ni mwanaume wa yule mwanamke ambaye aliota kwato pamoja na mkia. Tukaona tukutafute wewe uweze kutupa ukweli.
Bila shaka ni kweli mimi ndo mume wake ambaye nilikuwa nikiishi naye hapa, na hizo taarifa ambazo zimetokea na mimi nazisikia kama nyinyi mnavyozisikia.
Okay, sawa basi tunaweza tukatafuta sehemu tukakaa ili tuweze kuzungumza mambo mengi zaidi kuhusu mke wako kuota kwato pamoja na mkia. Sijui kuna sehemu naweza tukakaa tukazungumza kuhusu hili.
Bila shaka.
Sawa sawa. Basi mtazamaji, ngoja tukae chini na huyu mwanaume wa yule mwanamke ambaye aliota kwato pamoja na mkia baada ya kutembea na mme wa mtu. Ehe, bwana. Kwanza pole sana.
Dai bwana, nashukuru sana. Nashukuru sana. Ni mitihani ya dunia. Nimekuwa nikimuona mwanamke wangu kwenye mitandao, kwenye taarifa za habari kwamba ameota mkia, ametokwa na kwato, na hili tatizo limemtokea baada ya yeye kutembea na mume wa mtu. Sasa kwa bahati mbaya mpaka sasa hizi mwanamke wangu sijapata kumuona tena. Toka baada ya ile tukio kutokea sijamuona tena kabisa mwanamke wangu. Na mimi mwenyewe nipo katika harakati za kumfuatilia huyu mwanamke kujua kwamba ni matatizo gani yaliyomkuta na yuko sehemu gani. Kiukweli ndugu mtangazaji, mimi binafsi nimepokea kwa uchungu sana hii taarifa kwa sababu ni mwanamke wangu ambaye nilikuwa nampenda sana na sikutegemea kabisa kama ingefikia kukutwa na matatizo kama haya. Na mpaka saizi ninavyozungumza na wewe mtangazaji, nimeshajitahidi sana kufuatilia kwamba huyu mwanamke mpaka saizi atakuwa wapi, lakini pasipo kupata matokeo yoyote. Yani inamaanisha sijui mpaka saizi mwanamke wangu yuko sehemu gani. Kiukweli naumia sana nikiendelea kuona na huu uvumi ambao unaendelea kutembea mitandaoni. Yani kiukweli niko njia panda mtangazaji, sijui kabisa nifanye nini, kwa sababu nimejaribu kuzunguka mpaka kwenda kwa ndugu zake huko ukweni, nimeulizia na wao wapo katika hali ya sintofahamu kama mimi. Tumekuwa tukishirikiana hapa na pale kumtafuta huyu mwanamke angalau tuweze kujua yuko sehemu gani, lakini imeendelea kuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo yani kiufupi niko njia panda, sielewi hata nifanye nini kabisa, yani sielewi. Nabaki tu kusikia maneno kwa watu, kuona clip mitandaoni, kwenye habari. Yani kiufupi sielewi mtangazaji kwamba kumetokea na tatizo gani mpaka imefikia mke wangu kutokwa. Yani
Pole sana.
asante sana mtangazaji.
Labda baada ya kuona wewe zile klipu zikisambaa mtandaoni, ulikuwa katika mazingira gani?
Nakumbuka ilikuwa ni jioni, natoka katika mihangaiko yangu ya kutafuta riziki. Sasa nimeshuka Mtongani pale, kuna sehemu ambapo waga lazima nikitoka kazini napitia pale kwenda kunywa kahawa, kunakuwa kuna utani wa hapa na pale kuhusiana na mambo ya mpira. Sasa mke wangu mabwana wa pale wanamfahamu kwa sababu mara nyingi huwa akipita anaenda sokoni anarudi. Sasa ile nimeshuka tu pale kwenye gari, nimefika maeneo yale, cha ajabu ni kwamba nimefika nimekuta watu wengi sana, yani wamejaa wanaonyeshana zile picha. Sasa katika kujaribu kutaka kuangalia nini kitu ambacho kinaendelea pale, mimi nikiwa najua labda pengine ni mambo ya mpira, nashangaa namuona ni mke wangu ametokwa na zile kwato, anamkia, yani kitu ambacho nilishangaa sana. Yani ndugu mtangazaji, ile tukio kwa kweli limeniathiri sana. Yani mpaka sasa hizi yani siamini, naona kama naota, yani natamani nimuone mke wangu kwa macho yangu. Huenda ndo naweza nikaamini kwamba kilichotokea ni kweli ama sio kweli. Kwa sababu ndugu mtazamaji, sio jambo la kawaida binadamu atokwe na mkia, atokwe na kwato. Yani kiukweli ninamuona mwanamke wangu kwenye zile televisheni, kwenye simu, lakini bado nakuwa kama vile siamini.
Ndio maana yani najitahidi sana kupambana niweze kujua mwanamke yuko wapi kusudi nimuone kwa macho yangu.
Tufahamu mahusiano yako wewe na huyu mwanamama ambaye ameota kwato pamoja na mkia yalianzia wapi?
Mke wangu mimi kwa mara ya kwanza kabisa nimefahamiana naye Mbagala, kwa sababu alikuwa anaishi kwa mamake mdogo Mbagala, maeneo ya Kizuiani. Kipindi hicho ambacho mimi nilikuwa nimemaliza elimu yangu ya chuo, sasa nikawa niko pale nyumbani, nikawa nimeanza kujishughulisha na haya mambo ya vibarua hivi vya kujiajiri, manake mimi ni fundi tiles. Kwa hiyo kipindi hicho nilikuwa bado sijawa fundi, nilikuwa kama saidia fundi. Kwa hiyo nilikuwa nikienda nikirudi pale nyumbani na mke wangu naye alikuwa bado yupo anaishi na mamake mdogo. Hapo ndipo tulipoanza kufahamiana, kwa sababu tulikuwa tukienda, kuna sehemu nilikuwa naenda kuchota maji, naye anakuja pale kuchota maji, tulikuwa tumefahamiana. Kwa hiyo hapo ndipo mahusiano yangu mimi na mke wangu yalipoanzia. Kwa hiyo ikapelekea mwisho wa siku tukawa kwenye mahusiano na mpaka tukawa tumefanikiwa kuoana, tukawa tunaishi wote pamoja, tukatoka kule Mbagala mpaka sasa hizi tukawa tumepanga hapa tunaishi. Ndio hivyo ambavyo ilikuwa, mtangazaji.
Ulishawahi kubahatika kuzaa na huyu mwanamama? Ulizaa naye watoto wangapi ama bado hujazaa naye kabisa hata mtoto mmoja huyu mwanamama ambaye ameota kwato pamoja na mkia?
Kiukweli nilikuwa bado hatujafanikiwa kupata mtoto. Nilikuwa sijafanikiwa kuzaa naye mtoto yoyote. Kwa hiyo huenda kama Mwenyezi Mungu angetufanyia wepesi baadaye tungeweza kufanikiwa katika swala hilo, lakini kwa sasa mpaka inamkuta hayo matatizo alomkuta, nilikuwa sijafanikiwa naye kupata naye mtoto kabisa, mtangazaji.
Sawa. Kitu ambacho kinaonekana hapo ni kwamba mke wako ameota kwato pamoja na mkia, na taarifa sahihi ni kwamba huyu mwanamama ameota kwato pamoja na mkia.
Yaani ndugu mtangazaji, kwamba mimi mwenyewe napata kushangaa sana. Ni kweli tunatambua kwamba ni makosa kutembea na mume wa mtu, lakini sitaki kuamini kwamba wewe binadamu mwenzio unamgeuza kuwa kama mnyama. Hivi ni unyama wa kiasi gani? Ni unyama wa kiasi gani? Hivi mtangazaji, unataka kuniambia huyu mtu amekosa kumpa adhabu nyingine yoyote mpaka umgeuze binadamu mwenzio kuwa kama ng'ombe? Ndugu mtazamaji, yani mimi kama mimi nimelaani sana hichi kitendo ambacho amefanyiwa mke wangu. Japokuwa kwamba amenisaliti mimi na kutoka na mwanaume mwingine, lakini kila binadamu anakosea, kila binadamu anakosea. Hata huyu ambaye amemfanyia mwanamke wangu haya, inawezekana yeye mwenyewe ameshatembea na wanaume za watu wengi tu. Ndugu mtangazaji, mimi binafsi hiki kitu kimeniuma sana. Ni bora hata angemuua kuliko kwa kumfanya vile alivyomfanya. Ndugu mtazamaji, haya ni mateso aina gani? Ni fedheha aina gani? Sawa, mke wangu katoka na mwanaume wake. Je, mwanaume wake naye amempa adhabu kama aliyompa? Huu ni udhalilishaji. Na sasa hapo hajamdhalilisha mwanamke wangu peke yake, amenizalisha mpaka mimi mume wake na familia kwa ujumla. Tazama mpaka leo hii mimi naanza kufuatwa na media kama hivi nahojiwa kuhusu masuala ya mke wangu. Sasa si ni fedheha hizi ndugu mtazamaji? Ni fedheha hizi ambazo tunakutana nazo. Kakosea yeye, lakini najikuta na mimi mume wake napata, yani nakutana na mambo mengi mtaani. Kila saizi nikitembea mambo yanatapakaa, huyu ndo mwanaume ambaye mke wake alitembea na mume wa mtu amefanyiwa 1 2 3. Yani hichi kitendo kweli na kilaani sana, na kilaani sana. Yani binadamu tumekuja kuwa ni watu wanyama sana. Yani nalaani sana. Yani kwa mtu yoyote ambaye amehusika kufanya hili jambo, kiukweli japokuwa mke wangu alikosea, mimi nimelaani sana. Angeweza kumfanyia kitu kingine chochote, au basi angeenda hata kwenye vyombo vya sheria. Kama mke wangu alikosea kwa kutoka na mume wake, mimi ningeweza kusema kweli amefuata njia sahihi, lakini kuliko kitu ambacho amejichukulia sheria mkononi na ameamua kufanya, mimi binafsi sijapenda kabisa. Na kama itakuwa atabatika kuona hiki kitu alichokifanya, mimi naomba kama anaweza kumtibia mke wangu, naomba amtibie mke wangu arudi katika hali yake. Kitendo alichomfanyia ni kitendo cha unyama zaidi ya unyama.
Kwa tunapozungumza hapa, labda una siku ngapi hujamtafuta?
Yaani ndugu mtangazaji, tokea tatizo limetokea, kiufupi hata shughuli zangu za kawaida nimeshindwa kufanya, kwa sababu kila nakopita nanyoshewa vidole na watu. Nimekuwa kila siku nikilala nikiamka, kazi yangu ni kufuatilia na kuulizia kwamba mke wangu mpaka saizi yuko wapi. Mara mwisho niliona klipu ambayo alikuwa amezungukwa na watu wamekaa chini, nikajaribu kufuatilia ile, sijui ilikuwa ni Tabata, sijui ilikuwa sehemu gani, unaona. Nimeenda mpaka huko naulizia, lakini pasipo kupata matokeo yoyote.
Yaani kiufupi nateseka sana ndugu mtangazaji.
Kwa hiyo hadi sasa hivi hujajua huyu mama yuko wapi?
Yaani mpaka sasa hizi sijapata taarifa ambazo ziko na ukweli kabisa kwamba mwanamke wangu mpaka sasa hizi yuko wapi. Badala yake napata tu kusikia mambo ya uvumi kwamba inasemekana sijui alikuwa sehemu fulani, sehemu fulani, lakini ukijaribu kufuatilia ukienda pale tena bado unakutana tena na habari zingine mpya. Kwa hiyo mpaka sasa hizi niko njia panda ndugu mtazamaji, labda mngeweza kunisaidia nyinyi kama watu wa vyombo vya habari kufuatilia labda pengine huyu mwanamke anaweza akawa yuko wapi mpaka sasa hizi. Lakini kwangu mimi sijajua kabisa kwamba huyu mtu yuko wapi, na sio mimi tu, hata familia yake nzima bado hawajajua kwamba huyu binti yao yuko sehemu gani mpaka sasa hizi.
Ni mwanamke wa ndoa ama tu ni mwanamke ambaye ulianza naye mahusiano na baadaye ukaamua kuishi naye? Je, mlifunga ndoa ama mlianza kuishi tu?
Huyu mwanamke ni mwanamke wangu wa ndoa kabisa, yani nimemuoa na nimefuata taratibu zote za dini ya Kiislamu kwa sababu mimi ni Muislamu na mwanamke wangu pia ni Muislamu. Nimemuoa kisheria na ni mke wangu halali kabisa. Kwa hiyo sio mwanamke ambaye labda nilikuwa naishi naye tu pasipo kufunga naye ndoa au kufuata utaratibu wa ndoa. Ni mwanamke wangu halali kabisa, nimemuoa.
PTV Tanzania au PTV TZ au sio? Pamoja sana Shino, wasalimie Mwanza. Ni mwenye sauti tamu iso pilipili, watu wana kilikili. Kisuka ngoma watu hucheza wawili wili.